Miaka hiyo ya nyuma sana. Na mziki huu hufanyi tena TID, tushamalizana nao tena kutokana na soko na muda pia.
Hapana, hapana, ama hapana. Mziki huu mimi naufanya kila siku because tofauti ya mziki huu na mziki mwingine ni kwamba mziki huu ambao tulikuwa tunaofanya sisi ulikuwa more professional. Ukitaka kuimba R&B lazima uwe vocalist, lazima uwe na tonation na lazima uwe unaweza kuimba nyimbo ambazo zina mahadhi ya rhythm and blues.
Na wewe ndo ulikuwa mkali wa kopi wakati huo, unatupigia tu kopi za
Copy maana yake kwamba na train na sauti tofauti, na train na vocals tofauti, different pitches, different keys. Lakini sasa hivi mtu anaimba anamgeza msanii mwingine, anaimba msanii mwenyewe anayemgeza kuimba hajui kuimba. Sio kama hajui peke yake, kwanza hata ukimwambia aimbe nyimbo yake, because he's a studio artist, akiimba wimbo wake unafikiri labda ile nyimbo sio yake, kwa sababu anahitaji effects nyingi, aweke ma sound, ma vocoders. So the difference between hizo nyimbo ambazo anaimba TID, you have to be a serious singer, you have to have the voice, lazima uwe na hiyo tone. Lakini waimbaji wa sasa hivi wanagezana, wengi wanagezana, na ukitaka kujua kwa nini wengi wanagezana, wanagezana hadi jinsi ya kuandika mashairi, which is very bad. Mashairi ambao wanatuandikia wao kwa kipindi hiki hasaidii kudumisha tamaduni zetu. Nikizungumzia tamaduni namaanisha kwamba society ina depend kwenye mziki ili kuelimisha, kuasa, kuburudisha, lakini kuonya pia.
Kuonya pia.
Lakini katika kuonya imekuwa hakuna kuonya, ni watu kuchochea ngono, kudhalilisha wanawake, subinuka kama nichochee, panua, fanya nini.
Yeah.
I don't think kwamba by talking that tutawachia urithi mzuri vijana wetu. Tunatakiwa tuzungumzie culture yetu, tamaduni zetu, mila zetu, kitu gani tunatakiwa tukiimbe.
Nakumbuka wakati fulani ulitupa hadithi ya namna ambavyo wimbo wa Zeze ulipatikana. Ilikuwa asubuhi kupelekwa shule na mzee wako, unakipita maeneo fulani ya town na wale wagogo wanapiga zeze.
Exactly.
So hivyo vitu vya tamaduni vya asili vilikuwa bado vipo vinaeleelea. Hata wewe pia ikakupa inspiration ya kuandika wimbo kama Zeze. Kijana wa sasa ambaye anataka kuandika wimbo, vitu ambavyo vinamzunguka inawezekana ndo vinaleta hichi unacholalamikia sasa. So labda ni mabadiliko ya maisha na muda na nini.
Kwa sababu tu hapana, hapana, hapana. Mziki hauna mabadiliko ya maisha na muda. Ni ujinga tu.